Mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Wamaasai Kelena Ole Nchoe sasa anataka jamii zingine kuiga mfano wa jamii hiyo kuandaa kongamano za kitamaduni ili kuhifadhi tamaduni zao. Wakizungumza katika kaunti ya Narok, viongozi hao wa jamii ya Maasai wamesema kuwa sherehe za utamaduni zitawasaidia kuondoa mila potofu kama ukeketaji ambao umeathiri elimu ya mtoto wa kike. Aidha, mwenyekiti wa muungano huo Jonathan Ole Pasha amesema kuwa sherehe za kitamaduni zitakazofanyika katika lango la mbuga ya Maasai Mara kuanzia Ijumaa wiki hii zinatarajiwa kuboresha sekta ya utalii. Wasimamizi wa sherehe hizo wamewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia hafla hizo kupimana nguvu za kisiasa.
Imeingia kwa wakati unaofaa kwetu, kwa sababu culture ya Wamaasai ama culture ya Kimasai bado iko vile ilikuwako, sio kitu ya kuja kutafutwa ati ilikuwa nini, nyimbo zilikuwa zinafanywaji. Mila potofu katika Maa ni kidogo zaidi, labda ni ile tu ya ile mnaita siku hizi ukeketaji. Hii tayari inajimaliza yenyewe.
Ningependa vijana, watu wadogo ambaye labda kimila kidogo wamepotea kwa sababu ya westernization, masomo. Hatuja kuwa na event kama hizi kwa siku zilizopita. Ningependa kuhamasisha vijana kwamba wachukue fursa hii kufika Sekenani tarehe 9 na tarehe 10 na waje na vitabu na kalamu, kwa sababu ni kama shule. Kuna mambo mengi sana ambayo itabidi waje waandike.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba our culture imeweza kubenefit Kenya na hata imeweza pia kubenefit the people that are living upande huu wa Umasaini, na pia tutakuwa na mambo ya kuzungumzia mambo ya utalii, ya kwamba tunapeleka utalii kwa another level, tuna promote tourism kupeleka to another level, kwa sababu tourism ni kitu kubwa ambayo inasaidia Kenya.